Kufanya kazi vizuri na ninyi, nikishirikiana na nyinyi vizuri, hasa kuwatumikia wananchi. Ndugu zangu, kuomba ni swala jingine na kupata ni swala jingine. Baada ya kuomba sasa imebaki kazi. Nilipokuwa naomba nilikuwa naona kazi ni rahisi, lakini baada ya kupata kumbe mambo yanabadilika, kazi ni ngumu. Lakini kutokana na uzoefu tulionao, hatuwezi kushindwa kuwaongoza, kuwatumikia vizuri wananchi wa Madaba. Nasema hivi kwa sababu mlio wengi mnafahamu tumefanya kazi ya utumishi miaka 15. Kwa maana hiyo natambua habari ya watumishi wana faida gani ndani ya halmashauri. Nimefanya kazi ya udiwani miaka 10. Kwa hiyo nafahamu madiwani wanataka nini ndani ya halmashauri. Sasa kwa vile tunaanza kazi, niseme tu sifa yangu ya kwanza ni kuwapenda watumishi. Watumishi ndani ya halmashauri wawe huru. Mimi nawaambieni haya maneno kwa nia njema tu, wawe huru kwa maana ya kwamba wanajua wamekuja kufanya nini. Hakuna mtumishi aliyepata barua ya utumishi asijue ana kazi gani. Kama mwenyekiti, ninaamini watu wa kwanza kunipa utaalamu ni watumishi. Kwa hiyo watumishi, niseme ndani ya halmashauri ya Madaba, walio chini ya ofisi hii na walio chini kabisa kule, wawe huru kufanya kazi ambazo wameajiriwa nazo. Maneno ambayo nayo siwezi kukataa kuyasema ni kwamba watumishi wakiwa 100, watumishi 6 wanaweza kukosea. Hao ndio tutakuwa tunacheza nao. Ndio maana yake huwa wapigi makofi maneno haya. Maneno kama haya hayapigiwi makofi kwa sababu kuna mtu amejiandaa kuja kufanya vibaya. Lakini kama mtumishi ameamua kufanya vema, atafanya kazi yake. Na kwa bahati nzuri mimi nimefanya kazi ya utumishi miaka 15, ya udiwani miaka 10. Kwa hiyo mimi bado kama mtumishi tu. Si ndio kwenye utumishi nimefanya sana. Kwa hiyo nitajua hii hapa amefanya kusudi, ametujaribu sisi, hii hapa bahati mbaya. Kwenye bahati mbaya tutacheza na bahati mbaya. Kwenye makusudi tutacheza na hiyo makusudi. Madaba oye! Madaba oye! Haya maneno ni machache, lakini kwenye utendaji yatakuwa mengi. Mimi nimeeleza vizuri tu. Mtumishi anatakiwa kuhama, atahama. Hahami ana sababu. Lakini kwa mazingira ya kawaida, kwa saa hizi, bahati nzuri niko na kiongozi wa mkoa ndugu yangu Mbewa hapa, nayasema tu, lakini nitakuja kupiga magoti kwako. Watumishi katika halmashauri ya Madaba ni wachache. Nitakuja kwako, wewe utanielekeza kwa kwenda. Sitamani ahame mtumishi. Sitamani ahame mtumishi Madaba kwenda kwenye halmashauri nyingine. Kwa maana hiyo nina shida ya kuishi nao vizuri. Na mtumishi yoyote ambaye ni mkuu wa idara ananyanyasa wenzake, huyo ndio nitakuwa nadili naye yeye. Tuelezane mambo ya kawaida. Wananchi hawa wanataka tufanye nao kazi. Na kazi haziko ofisini. Na kwa bahati nzuri mwenyekiti huyu anapenda kazi. Na tutakuwa tunafanya kazi, mheshimiwa mkurugenzi. Ndugu yangu mkurugenzi, wao sio na hofu, mimi nafanya kazi na wewe vizuri tu. Tena vizuri, nakwambia mbele ya naahidi mbele ya viongozi wangu wa chama, tutafanya kazi na wewe vizuri. Lakini ndani ya siku 3 4 5 ni lazima tujifungie ndani, wewe na mimi, tuelezane tabia yangu na tabia yako, na zipi tuziache, wananchi watupende. Wasema tunataka tuone. Ampata nani mwenyekiti? TT, tunataka tuone. Walikuwa na lugha namna hii. Sasa sijajua na watumishi walisema hivi tunataka tuone, mimi sijasikia. Lakini sasa mimi niseme, ukisikia mtu anasema anataka aone, maana yake hatakuwa anafanya kazi. Si atakuwa anataka kuona. Lakini kwa tabia yangu nataka mtu anayetaka kuona aanze kufanya kazi. Uanze kufanya kazi ndipo uanze kuona. Utaonaje wenzio wakati wewe mwenyewe hufanyi kazi?